Kumekuwepo na ongezeko kubwa la idadi ya waliofariki nchini Ukraine. Hii ni kulingana na makadirio mapya ya maafisa wa Marekani ambao hawakutajwa majina. Mwandishi wa BBC Quentin Sommerville amekuwa mstari wa mbele upande wa mashariki mwa vita, ambapo kazi mbaya ya kuhesabu waliokufa imekuwa ukweli wa kila siku. Wanajeshi hawa wasiojulikana wamelala juu katika chumba kidogo cha matofali cha kuhifadhia maiti, sio mbali sana kutoka Donetsk, ambako Malgo mwenye umri wa miaka 26 anasema anazungumza na wafu. Inawezekana kuonekana kuwa ni jambo la ajabu, lakini mimi ndiye ninayetaka kuomba msamaha kwa vifo vyao. Nataka kuwashukuru kwa namna fulani, na nikana kwamba wanaweza kusikia lakini hawawezi kujibu, anasema. Kwenye dawati lake lililokuwa na vitu vingi nje ya mlango mkubwa wa chumba cha kuhifadhia maiti, anaketi akiwa ameshika kalamu mkononi. Ni kazi yake ya kurekodi taarifa za waliopoteza maisha. Ukraine haitoi idadi rasmi ya waliouawa katika vita. Vikosi vya jeshi vya Ukraine vimekariri kwamba idadi ya wahanga wa vita ni siri ya serikali, lakini Malgo anajua kuwa hasara ni kubwa. Takwimu zinabaki kuwa ni za siri, lakini maafisa wa Marekani walionukuliwa na gazeti la New York Times hivi majuzi waliweka idadi hiyo kuwa 70,000 waliokufa na wengine 120,000 kujeruhiwa. Ni takwimu ya kushangaza kutoka kwa jeshi linalokadiriwa kuwa na nguvu nusu milioni tu. Umoja wa Mataifa umerekodi vifo vya raia 9177 hadi sasa. Miezi miwili iliyopita, shambulio kubwa la Ukraine limepata faida ndogo tu. Wanakunyanyasa. Mateka wa kivita wa Ukraine wanadai kuteswa katika gereza la Urusi. Ni Warusi wangapi wamekufa huko Ukraine? Kwenye mkono wa kulia wa Malgo kuna tatuu ndogo ya mama na mtoto na tarehe ya kuzaliwa ya mtoto wake imerekodiwa. Kucha zake zilizopambwa zimepakwa rangi ya Kiukraine. Amevaa fulana nyeusi yenye maandishi I'm Ukrainian on the front, yani mimi ni Ukraine nikiwa mstari wa mbele. Kigumu zaidi ni pale unapomuona kijana aliyekufa ambaye hata hajafikisha miaka 20 au 22 na kutambua kwamba hakufa kifo cha kawaida, anasema Malgo. Wengi wameuawa, wameuliwa kwa ajili ya ardhi yao wenyewe. Hilo ndilo chungu zaidi. Huwezi kuzoea hili. Sasa inafikia mahali ambapo inabaki ni swala la kuwasaidia wavulana kufika nyumbani. Siku ngumu zaidi maishani mwake, anasema, ilikuwa ni wakati mwili wa mume wake ulipoletwa katika chumba cha kuhifadhia maiti. Andri mwenye umri wa miaka 23 aliuawa katika vita tarehe 29 Disemba mwaka 2022. Alikufa wakati akitetea nchi yake, anasema Malgo. Lakini basi kwa mara ya 11 nimejihakikishia kwamba napaswa kuwa hapa, ninapaswa kusaidia walioanguka. Kazi hiyo imemfanya kuwa mgumu kama chuma, anasema, na haijalishi ni uchungu kiasi gani kuona mili hiyo ikiingizwa katika chumba cha kuhifadhia maiti. Anasema hajawahi kulia hadharani. Ninaweka haya yote ndani yangu mpaka ifikapo jioni ninaporudi nyumbani, hakuna anayeona machozi yangu. Hivi majuzi mwezi April, makadirio yaliyovuja kutoka Pentagon yaliweka vifo vya watu nchini Ukraine katika idadi ya chini zaidi ya watu 17,500. Kuongezeka kwa madai ya zaidi ya watu 70,000 kunaweza kuelezewa kwa sehemu na mashambulizi huko kusini mwa nchi. Katika siku zake za mwanzo katika vita hivi, ilikuwa ngumu sana kwa askari wa miguu wa Ukraine, mbaya zaidi kuliko Bakhmut, na hii ni kwa mujibu wa kamanda mmoja brigade ambaye alimwambia mwandishi wa makala hii. Jiji la Donetsk lilianguka kwa Urusi mwezi Mei katika moja ya vita vya umwagaji damu zaidi hadi sasa. Kwa sasa Ukraine imebadilisha mbinu, lakini mwanzo wa msukumo wa kuvuja ulinzi wa uvamizi wa Urusi mwezi Juni ulikuwa wa gharama kubwa kwa wanajeshi wapya waliopewa mafunzo. Walikuwa wakifa kwa makumi kila siku. Sajenti moja mkuu anayepigana karibu na kijiji cha Donetsk cha Velika Novosilka alimwambia mwandishi mnamo mwezi Juni. Katika chumba cha kuhifadhia maiti, mmoja wa watu walio mstari wa mbele wanafanya kazi ya kuweka majina kwa askari wasiojulikana wanaoletwa moja kwa moja kutoka uwanja wa vita. Mifuko ya miili ya maiti hutolewa nje moja kwa wakati na utafutaji wa vidokezo mbalimbali huanza. Ndani ya begi la kwanza la mwili kuna maiti ya kijana mmoja. Macho yake bado yamefumbua, mikono yake ikiwa imekunjwa kwa uangalifu na kuwekwa mapajani mwake.
Uso wake umekatwa na kuna jeraha upande wa mguu wake. Mwili mwingine uliotolewa nje, vidole havipo kwenye mkono wake wa kulia, na damu na matope ya uwanja wa vita imechafua sare yake. Mifuko yao ya suruali imefunguliwa na wafanyakazi wa chumba cha kuhifadhia maiti. Bado imejaa vitu vya zamani vya maisha ya kila siku kama funguo, simu, wallet zilizo na picha za familia zao. Vitu hivi sasa ni dalili na vidokezo ambavyo vinaweza kuunganisha maiti hawa wasiojulikana na familia zao. Yakiwa yameandikwa kwa kalamu nyeusi, neno unidentified, yani wasiojulikana, hufutwa na badala yake huwekwa jina la mtu na maelezo fulani ya jeshi. Mifuko mingi ya maiti huletwa, lakini vizuizi vya kimaadili vya kutoa ripoti havimruhusu kusema ni watu wangapi, mwandishi anasema. Kundi la askari na makamanda wa vyeo mbalimbali huwasili kwa gari la jeshi nje ya chumba cha kuhifadhia maiti wakivuta sigara. Wanakagua mwili mmoja ili kuona kama askari anatoka kwenye platuni, kampuni au kombania yao. Inaonekana aliuawa kwa kupiga risasi. Sehemu ya kichwa chake haipo na majeraha ya mwili wake ni makubwa. Yanaonekana mabaya zaidi anapopinduliwa na kugeuzwa mwili wake. Hii ni ngumu, haipendezi, lakini ni sehemu inayohitajika ya kazi yetu. Inabidi tuwape wanajeshi hawa safari ifaayo, anasema naibu kamanda wa kikosi ambaye anajulikana kwa jina lake la kivita au call sign Avocat. Wanajeshi wa ziada kutoka kitengo chake wataletwa kusaidia katika utambuzi wa miili. Ukweli wa ukubwa wa maafa unajionyesha wazi katika eneo la makaburi huko Ukraine. Katika jua la alasiri karibu na makaburi ya Krasnopilski huko Dnipro, vichwa vya alizeti vinaning'inia, mlinzi wa heshima kwa makaburi mapya yaliyochimbwa ambayo yanaenea kwenye eneo hilo. Katika moja ya kaburi, Oksana mwenye umri wa miaka 31 analia peke yake. Picha za mumewe aliyekufa akijulikana kwa jina la Pavlo zinamtazama. Sajenti mdogo mwenye ndevu na jasiri alikuwa bingwa wa kuinua vyuma na mkufunzi wa kibinafsi. Aliuawa wakati wa mashambulizi ya awali ya Ukraine karibu na mji wa Izium mwezi Novemba, wakati kombora kutoka kwa helikopta ya Urusi lilipopiga msafara wake. Alikwenda kutetea nchi yetu kwa hiari, Oksana anasema. Alikuwa shujaa moyoni, mpenda uhuru. Alikuwa mfano halisi wa roho yetu ya Kiukraine. Ilichukua muda kutambua mwili wa Pavlo. Yeye pamoja na wengine kwenye gari walikuwa wameungua vibaya. Hatimaye alitambuliwa kwa tatuu. Bendera ya Kiukraine za njano na bluu hupepea kila kaburi kwenye eneo hilo lenye upepo mwanana. Kuna mamia yao. Kila moja ni alama katika wimbi kubwa la hasara ambalo hufagia kila siku katika medani za vita za mashariki na kusini. Hasara inayojaza makaburi katika miji na vijiji kwa marefu na mapana yake. Mwaka mmoja na nusu katika vita hivi, familia chache hapa zimeachwa bila kuguswa na huzuni. Lakini bado inaonekana hakuna kulegalega katika nia ya kuendelea kupigana. Kama kuna chochote, hasara hiyo kwa sasa imeimarisha dhamira ya ushindi. Oksana na Pavlo walifanya mapatano na kuwekeana nadhiri kwamba wakati wa vita, ikiwa atakufa, basi mke wake angejiunga na jeshi. Kwa muda wa miezi miwili iliyopita, amekuwa akihudumu kama sehemu ya kitengo cha kurusha ndege zisizo na rubani viungani mwa jiji la Bakhmut. Wiki moja baada ya kukutana kwenye makaburi, Oksana akiwa kavalia mavazi ya kivita, yupo katika hali kamili na anaelekea kwenye nafasi ya mbele kutafuta kikosi cha Urusi cha kitengo cha kupambana na vifaru ambacho kinalenga vikosi vya Ukraine. Tunapofika huko, sauti ya mizinga, moto inapelekea hali ya sauti ya kuzizima, anasimulia mwandishi. Ninamuuliza kwa nini anajiweka katika hatari. Ni wajibu wake wa kimaadili, anasema huku akichezea pete ya harusi kwenye mkono wake wa kulia. Anasema, ninahitaji tu kuendeleza kile alichoanzisha. Kwa hiyo jitihada zake zote hazikuwa bure. Kujitolea au kutoa michango kote ni kuzuri, lakini nataka kuwa sehemu yake, sehemu ya ushindi wetu katika siku zijazo. Naibu Waziri wa Ulinzi wa Ukraine, Hanna Maliar, mapema alitoa taarifa akionya kwamba wale ambao watatoa nambari za majeruhi au wale waliopoteza maisha watawajibika kwa mashtaka ya jinai. Kwa nini data hizi ni siri? Mwandishi Quentin Sommerville aliuliza kwa kejeli. Kwa sababu wakati wa vita adui hutumia idadi waliokufa na waliojeruhiwa Ili kukokotoa uwezekano wa hatua zetu zaidi. Ikiwa adui ana taarifa hizi, wataanza kuelewa baadhi ya hatua zetu zinazotarajia kuzifuata, anajibiwa. Adhabu au makali ya vita ni makubwa kwa wanajeshi wa 68th Jager Brigade ambao wanapigana kusimamisha maendeleo ya Urusi katika eneo la mashariki karibu na mji wa Kupianski. Katika joto la centigrade 35 na zaidi, tunatafuta mahali pa kujikinga chini ya paa la wavu lililojificha mbali na joto la mchana na hatari ya kila mara ya ndege zisizo na rubani za Urusi, mwandishi anasimulia. Naibu kamanda wa kikosi ambaye huenda kwa ishara ya jina la siri Lermontov, huku akiwa katika hali ya kutafakari yenye hisia kali, alitabiri vita virefu. Warusi hawataacha kusonga mbele, alisema. Huwezi kujadiliana nao. Nchi za magharibi hazielewi hili. Askari vijana ambao walitarajiwa kuwa nyumbani ndani ya mwaka mmoja wanatambua sasa kwamba watakaa kwa muda mrefu, alisema. Yeye ni mkongwe wa vita huko Donbas. Amekuwa akipigana na Urusi na washirika wake tangu mwaka 2014. Je, alitarajia vita hivi vidumu kwa muda gani? Miaka 10 mingine, alijibu. Hisia zake ambazo zilionekana kuwa mbaya zilieleweka. Tarehe 1 Agosti, sajenti mkuu wa brigade na sajenti wengine wawili waliuawa katika shambulio moja lililofanywa na Urusi. Alikuwa mtu muhimu, Lermontov alisema. Gari lake lilikuwa limeegeshwa pale alipoliacha, umbali wa futi chache. Vitu vyake vya kibinafsi bado viko ndani. Mwandishi anaendelea kusimulia, tulipokuwa tukizungumza, simu ya Lermontov ililia. Alikuwa ni mama wa askari aliyeuawa wiki moja kabla. Alitaka kujua ni kwa nini vijana waliokuwa na bunduki walikuwa wakitumwa kushambulia mahandaki ya Urusi ikiwa Ukraine ilikuwa imejaliwa silaha nyingi za kisasa. Lakini kwenye mstari huu wa mbele wa maili 600, brigedi nyingi hazina magari ya kisasa ya kivita au bunduki za masafa marefu. Ukweli ni kwamba katika hali nyingi, askari wa Kiukraine wanapaswa kufanya wanalokusudia. Kwa kweli sina jibu kwake, haelewi. Hatuna kila kitu, aliniambia, anasimulia mwandishi. Katika sherehe za medali katika bustani ya nyumba ambayo hutumika kama kambi, mwandishi Quentin Somerville anakutana na kamanda wa brigedi, Kanali Oleksi. Alikuwa amerejea kutoka kwenye mazishi ya Sergeant Major. Aliniambia, tulikuwa na mashambulizi mawili makubwa yaliyofanywa na Urusi. Nafikiri tulifanikiwa sana. Tulipata karibu mili 35. Kwa hiyo nadhani kimsingi tuliibomoa kampuni moja. Kwa ujumla majeruhi wa Urusi ni wengi zaidi, na wengine 120,000 wamekufa kulingana na makadirio ya hivi karibuni yaliyofanywa na Marekani. Lakini jeshi lake na idadi ya watu ni kubwa zaidi. Wanajeshi wa Ukraine walio mstari wa mbele wanasema uwezo wa Urusi wa kuishi na kuendana na maumivu unaonekana kutokuwa na kikomo. Kanali Oleksi anawaambia nini familia za wanajeshi waliopoteza maisha? Alijibu na kusema, naomba tu msamaha kwamba sijatoa usalama wa kutosha. Labda nilikuwa kiongozi mbaya, mwenye mipango mibovu, na ninawashukuru kwa kile walichotoa kwa vita hivi. Hii ni makala ya BBC ambayo imeandikwa na mwandishi Quentin Somerville. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.